Mshukiwa wa mauaji Kevin Kinyanjui Kang'ethe amefikishwa katika mahakama ya Milimani hii leo baada ya kukamatwa tena na kikosi cha maafisa 11 katika maeneo ya Ngong. Upande wa mashtaka unataka mahakama itoe amri ya kuzuiliwa kwa Kang'ethe katika gereza la Industrial Area kumzuia kutoroka tena. Kang'ethe alitoroka kituo cha polisi cha Muthaiga siku 5 zilizopita akisubiri kurejeshwa Marekani kwa madai ya mauaji.
Mshukiwa Kevin Kinyanjui Kang'ethe amefikishwa katika mahakama ya Milimani leo baada ya kufumaniwa na kukamatwa tena katika eneo la Ngong. Maafisa wa polisi walishirikiana na idara ya upelelezi na makosa ya jinai na kupiga kambi eneo la Ololua. Utafiti wao ulielekeza kwa anayedaiwa kuwa ndugu wa damu wa mshukiwa Kevin, ambaye alikamatwa mnamo Jumatatu kwa kushukiwa kuwa mwezeshaji mkubwa wa kutoroka kwake. Serikali kuu imetoa amri ya uhamisho wa mshukiwa huyu na kuiomba mahakama kumzuilia KelvinKang'ethe katika gereza la Industrial Area akisubiri uamuzi wa uhamisho wake kutoka kwa mamlaka ya Marekani. Wakili Vincent Monda anayewakilisha upande wa mashtaka alimdokezea hakimu mkuu Lucas Onyina kwamba mshukiwa Kevin anastahili kuwa chini ya ulinzi mkali ili kuzuia kutoroka kwake na kuhakikisha kuwa amepata hukumu sahihi. Timu ya utetezi ilipinga ombi la upande wa mashtaka ikisema kuwa Kang'ethe hajashtakiwa kwa kosa lolote la kulazimisha kuzuiliwa kwake katika gereza la Industrial Area. Wakili Monda alizidi kuiuza sera yake na kusema kuwa endapo Kang'ethe atahitaji huduma yoyote ya matibabu itafanyika na kushauriana na madaktari waliopo gereza la Viwandani. Kisa hiki kiliwataabisha wengi mitandaoni, hasa katika kipindi hiki idadi ya mauaji ya wanawake ikizidi kuongezeka. Odhiambo Vivian, Runinga ya KU.